Kanali Mbuge, kuanzia leo huyu atakuwa brigedia.
Jina la Meja Jenerali Charles Mang'era Mbuge si geni masikioni mwa watu, na hii imetokana na jitihada zake tangu alipokuwa mkuu wa kikosi cha Ruvu kabla ya kuhamia makao makuu ya jeshi kurugenzi ya michezo. Ikumbukwe Aprili 13 ya 2019, wakati Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akizindua mji wa kiserikali wa Ihumwa jijini Dodoma, alitangaza kumpandisha cheo aliyekuwa kamanda wa operesheni ujenzi wa ukuta Mirerani Charles Mbuge kutoka kuwa kanali na kuwa brigedia jenerali kutokana na usimamizi wa ujenzi huo ambao ulianza rasmi tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2017. Haikuishia hapo. Jumanne ya Septemba 10, 2019, Rais na Amiri Jeshi Mkuu alimteua Brigedia Jenerali Charles Mbuge kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT,
Kwa kumteua Brigedia Jenerali Charles Mbuge kuwa mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa.
nafasi aliyochukua kutoka kwa mtangulizi wake Meja Jenerali Martin Busungu mstaafu aliyeteuliwa kuwa mkuu wa Jeshi la Akiba. Mkuu huyo wa Jeshi la Kujenga Taifa alitumikia nafasi hiyo kwa kipindi cha miezi 9 akiwa Brigedia Jenerali, ambapo Jumatano ya tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka 2020 alipandishwa cheo kutoka kuwa Brigedia Jenerali na kuwa Meja Jenerali, cheo ambacho kimekuwa kikishikiliwa na wakuu mbalimbali wa JKT waliotangulia. Pamoja na shughuli za usimamizi wa ulezi wa vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa, Meja Jenerali Charles Mbuge amekuwa mfano wa kuigwa kutokana na usimamizi wa miradi mbalimbali inayofanywa na shirika la uzalishaji mali SUMA JKT. Hivi sasa ameanza rasmi majukumu yake kwa nafasi mpya aliyopewa hivi karibuni. Je, matazamio yake ni yapi na amejipangaje katika kutekeleza majukumu yake kama Meja Jenerali wa jeshi hilo?
Kweli kwanza mimi nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipatia cheo toka Brigedia Jenerali kuwa Meja Jenerali.
Ndio.
Kwa kweli nina deni kubwa sana kwa Watanzania, na deni kubwa sana kwa viongozi wangu, hasa kiongozi wa juu ambaye ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Na deni kubwa sana la kuwalea vijana wa Kitanzania ambao ndio jukumu langu kubwa. Na deni kubwa sana la kuwalea vijana wa Kitanzania ambao wanapitia JKT.
Na umezungumzia swala la kilimo kwa JKT na umesema ipo mipango ya kulima zaidi ya ekari 28,000. Pengine matarajio ya mavuno ya kilimo hiki yapoje? Unatarajia kuvuna mavuno kwa kiasi gani?
Kwa kweli sasa hivi tunaenda kitaalamu upande wa kilimo, kwa sababu usipotumia wataalamu wa mbegu, wataalamu wa udongo utafanya vizuri. Sisi tumeanza na kutumia wataalamu wote, kwa hiyo tuna matarajio makubwa sana kuvuna mazao kama inavyotakiwa katika kilimo cha mpunga na mahindi na upande wa ufuta na mambo mengine na alizeti.
Na kwa askari basi wa JKT unawapa neno gani la mwisho ambao wanakutazama hivi sasa?
Kwa kweli askari wa JKT ni kwamba tujipange kwanza katika malezi ya vijana na tujipange kulisha vijana.
Naam.
Sasa tuweze kupunguzia serikali yetu gharama, kwa sababu fedha za serikali inayotumika upande wa mafunzo ya JKT ni kubwa mno.
Ndio.
Kwa mfano mtu kama ukiwa kijijini kwako au nyumbani kwako lazima utakuwa na ekari zaidi ya 3 au 4. Kwa hapa lazima kijana ajitahidi alime ekari moja kila mtu. Huo ni mwanzo, utakuwa mwanzo mzuri.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Medani TV, nimezungumza na Meja Jenerali wa Jeshi la Kujenga Taifa JKT Charles Mbuge ambaye ameelezea kuhusiana na mtazamo wake basi tangu alivyopandishwa cheo na Mheshimiwa Rais kutoka Brigedia Jenerali na kuwa Meja Jenerali wa Jeshi la Kujenga Taifa, ambaye nimezungumza naye mengi, lakini vile vile amegusia swala la kilimo kwa Jeshi la Kujenga Taifa. Mimi naitwa Florian Rutahiwa.